Tunazungumza JKT Queens na natamani tu ubainishe baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukasema kwa sasa hivi vimeliweka soka la wanawake kwenye nafasi ambayo tunazungumza. Tumepiga hatua kubwa na tumefanikiwa pakubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma, lakini leo hii unataja zaidi ya wachezaji 12 ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya Tanzania, lakini unazungumzia mafanikio kama ya kupata timu mbili kwa kipindi cha misimu miwili mfululizo ambayo inaingia katika hatua ya klabu bingwa ambako tunajua mchujo ni mgumu kucheza kanda ya CECAFA na kuna timu kutoka Uganda, Kenya, Rwanda, lakini Tanzania inapata nafasi ya kutoa timu mbili kwa misimu miwili mfululizo ikiwa ni rekodi kubwa kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa. JKT wanaenda, hatuwazungumzii kwenye hali ya unyonge, kwenye hali ambayo tunawapa nayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri kufika nusu fainali na fainali, si ndio hivyo? Kipi ambacho nadhani leo hii kinaweza kikawa kinatupa nguvu kuona hizi timu za Tanzania kwa upande wa wanawake zinafanya vizuri?
Kwanza kabisa ni jambo la kumpongeza rais wa nchi ambaye amekuwa ni mhamasishaji mkubwa katika upande wa soka, sio kwa wanawake, sio kwa wanaume, kwa michezo yote kwa ujumla, japo imekuwa ni kipaumbele zaidi kwa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu.
Mm. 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 Naam.
Na uongozi kwa pamoja umekuwa ukishirikiana na vilabu ili kuviweka karibu na wao. Ni jambo la kuwashukuru viongozi, nini wamekiona ili tuweze kuwasogeza karibu hawa wachezaji na waweze kuperform vizuri.
Mm.
Kitu kingine ni wachezaji kujijua na kujua kuwa mchezo wa mpira ni ajira.
Mm.
Sasa ili tuweze kufaulu, ili tuweze kuperform, sio lazima kwenda kuajiriwa kwingine. Ni sisi tulichonacho mguuni tunaweza tukakitumia na tukakifanya kuwa ajira kwa upande wetu.
Mm.
Tunapokifanya kuwa ajira kwa upande wetu ni kuweza kuperform uwanjani ili tuweze kujiweka sokoni sisi wenyewe na mwisho wa siku tuweze kupata kile tunachokihitaji. Na ndio maana sasa hivi tunaona taifa la Tanzania linasonga hasa katika upande wa mpira wa miguu, kwa upande wa wanawake wamekuwa na performance nzuri kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa ya wanawake. Tukienda kuzungumzia katika timu ya taifa ya wanawake, ilikuwa ni timu ambayo ikialikwa ilikuwa inaenda inafanya vizuri, lakini katika michuano mikubwa ile ambayo ni ya AFCON, michuano mikubwa ya kufuzu kombe la dunia, michuano ya kufuzu AFCON, tulikuwa tunapata shida kutokana na kwamba wachezaji wengi tulikuwa tunawategemea wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Lakini kitendo cha wachezaji wengine kwenda kuitwa au kupata nafasi ya kucheza mataifa ya nje, bara la Ulaya na Africa, imekuwa ni chachu ya kutusaidia sisi kufanya vizuri. Haya, tunawazungumzia kina Aisha Masaka ambao wanacheza Ulaya, akina Opa Clement, akina Singano ambao akina Clara Luvanga ambao wamekuwa ni chachu ya kuleta experience kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani na kuweza kupata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa.
Mm.
Wanaelekezana nini wafanye. Hata anapokuwa amekosea mchezaji mmoja wanaweza kuelekezana, na tumeweza kuona top performance kwa upande wa JKT, kitu ambacho kimefanya wao wametoa wachezaji wengi sana kwenye timu ya taifa ambao wameenda kuperform kwenye timu ya taifa, na sio kuitwa tu, wameitwa na nafasi wanapata ya kucheza.
Mm.
Mbali na hivyo, tumeona academic zinazoendelea kukuza vipaji. Tukizungumzia Fountain Gate, leo hii juzi nimeona Winifrida Gerard akiwa uwanjani anacheza winga ya kushoto, Aisha Masaka anatokea kulia, alafu katikati amesimama Opa Clement.
Naam.
Tunamzungumzia Winifrida Gerard ambaye umri wake ni mdogo na kwenye timu ya under 17 ataitwa, na anatokea academy ya Fountain Gate, ambavyo ndo vitu ambavyo vimetufanya sisi kuendeleza soka la wanawake na kutoa wachezaji kwenda nje ambao wanaenda kugeti idea katika mataifa ya wengine ili waweze kuja kulisaidia taifa lao.
Naam, naam. Mm. Naam. Mm. Naam.